The Malindi Member of Parliament Willy Mtengo has dismissed claims that he intend to defect from ODM to the ruling party Jubilee. Mtengo, who has been in office for barely 4 months after his massive victory on March 8th, termed the allegations published in one of the local dailies as mere propaganda meant to tarnish his name. While addressing the press, Mtengo pointed an accusing finger at the Kilifi Women Rep Aisha Jumwa for spreading defamatory statements.
Kwa nini wewe huwezi kusimama ukasema mimi Mheshimiwa Willy Mtengo nitawafanyia hivi, nitauza sera hii? Na hata nilipokuwa nikitafuta kiti cha ubunge wa Malindi, hamkunisikia hata siku moja kwenye mkutano ambao nimetaja mtu. Mimi sina siasa ya kutaja watu. Kwa nini wewe siasa yako iwe wewe mtu mmoja, ni sharti uende ukataje majina ya wenzako?
Still at the coast, groups allied to the ODM rebels are gaining momentum in their efforts to deliver votes for the Jubilee Party, while the ODM diehards are trying to prove that the region is still one of its major strongholds. The ODM rebels, led by Kilifi North Member of Parliament Gideon Mung'aro and former Malindi County Council Chairman Peter Ponda, have said they are determined to bring down ODM in the coming general election.
Sisi tumekubaliana kwa kauli moja na tunaendelea kuhamasisha watu wetu. The next governor of Kilifi County ni Mheshimiwa Gideon Mung'aro. Na the next president ambaye atapata kura nyingi sana katika mkoa wa Pwani ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
The group of Jubilee supporters dubbed Team Mung'aro and Team Jubilee were angered by the recent statement by Jumwa, who vowed to challenge the former ODM minority chief whip and ensure he doesn't succeed in his mission. Kelvin Ogome, KUTV.